Lakini isingekuwa sawa kwa sisi kuendelea hivi na wazee
Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Kutokana na sekeseke ambalo lilikuwa inaendelea katika mitandao ya kijamii kati ya Mwijaku pamoja na Ali Kamwe. Siku ya jana Ali Kamwe alikuwa katika makao makuu ya Yanga pamoja na watu wengine ambao walitaka waende kwa nyumba ya Mwijaku kuweza kumchukua mke wa Mwijaku. As you know, Mwijaku siku ya mechi kati ya Simba Day na Yanga, siku ya nyuma yake aliahidi mbele ya waandishi wa habari kuwa endapo Yanga akishinda basi anamweka mke wake rehani. So Ali Kamwe siku ya jana alitaka aende na kundi lake pale kwa Mwijaku kuweza kumchukua mke wa Mwijaku. So ili kumpa fundisho Mwijaku ili watu wengine wasiweze kuiga, lakini kutokana na busara za wazee wa Yanga aliweza kumshauri Ali Kamwe asiweze kufanya hivyo, maana inaweza kusababisha udhalilishaji kwa mtu mwingine. So wazee wa Yanga walisema utani uwepo, lakini usivuke mipaka mpaka kusababisha udhalilishaji. So busara za wazee wa Yanga zimemfanya kupona kwa Mwijaku, na Mwijaku aliweza kushukuru kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na akaunti yake ya X, yani Twitter, kuwa anashukuru sana wazee wa Yanga wameweza kumnusuru kutokana na hicho kiama ambacho kingeweza kumkuta Mwijaku. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe sana notification kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, pia usisahau kucomment katika sehemu ya comment section una mtazamo gani juu ya hili. Ciao.
wenu, lakini isingekuwa sawa kwa sisi kuendelea hivi na wazee wametuelekeza vizuri na sisi tumewasikiliza. Wito wa wazee amezungumza hapa. Sisi ni watani wa jadi. Utani wetu upo sehemu nyingi sana. Tunaweza kutaniana vitu vingi sana, lakini tusitaniane kiasi cha kuvuka mipaka tukasababisha heshima na utu na hadhi ya mtu mwingine thamani yake ikapotea. Tutaniane wenyewe kwa wenyewe kama ambavyo wazee hawa wameasisi utani wa hizi club, tusalie hapo. Kwa naamini hili la leo itakuwa fundisho na itakuwa mwisho, asitokee mtu mwingine tena hata kwa bahati mbaya akafanya utani unaohusisha mtu mwingine. Kama unataka kujitoa, jitoe wewe. Jitoe wewe, watu watakupokea, lakini usimhusishe mtu mwingine kwa sababu yeye pia yuko na familia yake, yuko na ndugu na watoto. Kwa naamini leo itakuwa tumepeleka ujumbe mzuri kwake yeye na kwa mashabiki wengine wa mpira kujiheshimu pale ambako unazungumza mbele ya waandishi wa habari.